Penzi upofu nilizoma macho milele, huku nikitupa kitumaini nikiwa sina mbele wala nyuma, nikijiuliza kweli nitakuja kumpata mwanamke anayenipenda, ila Mungu ni mkubwa. Siku moja nilipokuwa natembea barabarani, nimejikuta naanguka kwenye shimo, na hapo alitoke bintu ambaye sifahamu urembo wake ni wa asili gani. Basi aliniokoa na huku moyo wangu ukitokea kumpenda. Basi mapenzi si upofu wa henga walivyosema, ile kauli ya nitapendwa na nani, Mungu kaibariki. Huyu ndiye Mungu aliyenifunganisha na maishani, alinifanya nile kila kitu nimeona bora kwenye ramani. Penzi kipofu, penzi upofu, dimbwi hilo, penzi kipofu, penzi kipofu, mapenzi hayapimwi kwa kipimo.
Pole sana kakaangu, ulikuwa unaelekea wapi?
Niko natafuta barabara.
Dimbwi hilo,
Barabara hii.
Kwani wewe nani?
Mi ni Gislaine kakaangu.
mapenzi hayapimwi kwa kipimo,
Ah, Giselle.
Ndiyo.
Wow. The best name. Eh?
mapenzi hayapimwi kwa kipimo.
Thank you.
Oh, okay. So, tunaweza tukakaa
Hapana, mi nilikuwa napita kakaangu, niko nafanya biashara.
au kunafanya biashara?
Ndiyo.
Ah, biashara ya ndizi au ni vitu?
Ha? Kwani unaona?
Eh?
Ha?
Sikuona. Tunatumia harufu, labda hisia tu.
Ko wewe unatumia hisia ndio ukajua kama mimi nafanya biashara ya vitika.
Ndiyo. Si kipofu?
Okay.
Tunaweza tukaketi sasa.
Uwe makini.
Aya. Hii. Sasa kwa hiyo vitika yako unaweza ukanipa kimoja
500 tu kakaangu.
500?
Ndiyo.
Oh, ndo venye navyouzisha ni pesa hiyo hiyo.
Ndiyo.
Wewe uko mfanya biashara mzuri.
Asante.
Kwani we hauwezi kunipa cha bure?
Hapana kakaangu, kwenye biashara waga mimi sichezi, kwa sababu mimi familia yangu inanitegemea, mimi najitegemea, hata pia mtoto wangu ananitegemea.
Ah, una mtoto?
Ko ndiyo.
Ah, mwanamke mzuri kama wewe.
Umenionaje?
Eh?
Umenionaje?
Ah, sauti yako inavutia. Kinginecho unajituma. Tena una moyo msafi, moyo wa huruma.
Asante sana.
Lazima wewe uwe mzuri tena mrembo.
Asante. Basi ngoja mimi nikuache niendelee na kazi yangu ya biashara.
Unaniacha?
Ndiyo. Ha? Kaka, taratibu basi.
Sorry. Aya, sorry. Sawa.
Jamani, ona hata fimbo yako imevunjika.
Fimbo. Achana na fimbo. Wewe wa muhimu wewe tu. Sawa? Aya. Keti hapa. Keti hapa.
Jamani. Kaka,
Keti hapa.
uwe makini jamani.
Haya. Umechafuka. Eh?
Ndiyo, ndiyo kakaangu.
Umechafuka. Sorry, sorry sana. Sorry.
Ah! Kaka, kwani unaona?
Usishituke. Ah, naona.
Sio kipofu?
Ah, sio kipofu kabisa.
Ulitaka kuniibia au?
Ah, sio kukuibia. Mimi si mwizi.
Ah, samani kaka.
Mtu wa amani. Tulia tuongee kidogo.
Ah, samani.
Jiji, tuongee kidogo, Gislaine.
Takupigia kelele nikuitie wizi.
Ah, sorry. Sorry.
Kaka, samani.
Sikiliza. Sikiliza basi. Ah, sio hivyo.
Ulitaniibia kaka, kwani unaamua kuwa mwongo hivyo?
Basi vuta subira.
Hapana kakaangu. Hapana.
Sikiliza.
Hapana.
Binti mrembo.
Hapana.
Sikiliza. Sikiliza.
Samani, samani kaka.
Please. Please. Nikombe.
Unahitaji nini?
Aya, sawa.
Unahitaji nini kutoka kwangu?
Ungesema hivyo. Kitu kizuri kabisa.
Ah,
Sogea basi ili nikwambie yenye iko moyoni mwangu.
kaka we mwizi, ulitaka kuniibia.
Sio mwizi. I'm the best.
Hapana.
I'm the one who can give you the love.
Hapana, kwa nini umeniongopea kwamba we huoni wakati unaona?
Basi sikiliza, nijieleze mimi.
Hapana. Hapana kaka, em nipishe.
Ah, sikiliza nijieleze.
Em nipishe kwa. Ah!
Aya, sikiliza basi nijieleze.
Nipishe.
Sikiliza.
Kaka, samahani.
Wewe unataka kwenda bila kujua jina langu kweli?
Usiniharibie siku.
Sio kukuharibia siku.
Usiniharibie siku kaka.
Sikiliza basi.
Hapana.
Aya, sikiliza.
Ah.
Je, chukua pesa. Chukua hizi pesa. Chukua pesa. Chukua pesa. Mimi ni mtu wa amani. Sitaki kukuibia. Lakini kuna kitu nachotaka kukwambia mimi. Unisikilize basi.
Hivi kaka, unawezaje kunipatia pesa kiasi hiki?
Ndiyo.
Bure tu, sijakufanyia kazi yoyote. Una kazi gani wewe?
Usiwe na tatizo lolote. Mimi ni mtu wa amani. Tena nimelifanya hili kwa makusudi. Ujue kutafuta mchumba, yani kupata mwanamke ambayo mtaweza kuishi naye milele na milele, sio kitu rahisi. Ndio maana mimi nilijifanya kipofu ili nichunguze utapeli wa wanawake.
Simama kwanza.
Walinitapeli sana.
Simama kwanza.
Aya.
Oh, penzi upofu, nilizoma macho milele, huku nikitupa
Kaa. Ongea na kusikiliza.
Ukipenda tu kitu kimoja, unaweza kunipa ruhusa moyoni mwako, kwa sababu wewe nilikuchunguza nikakuta una roho safi, nasikia utulivu wako,
kitumaini nikiwa sina mbele wala nyuma, nikijiuliza kweli nitakuja kumpata mwanamke anayenipenda, ila Mungu ni mkubwa. Siku moja nilipokuwa natembea barabarani, nimejikuta naanguka kwenye shimo, na hapo alitoke bintu ambaye sifahamu urembo wake ni wa asili gani.
yani kujituma kwako na kuwa na huruma kiasi hicho. Ukinikubalia mimi, nitakufanya mke bora ili tuishi na wewe milele na milele.
Basi aliniokoa na huku moyo wangu ukitokea kumpenda. Basi mapenzi si upofu, wahenga walivyosema, ile kauli ya nitapendwa na nani, Mungu kaibariki. Huyu ndiye Mungu aliyenifunganisha naye maishani, alinifanya nile kila kitu nimeona bora kwenye ramani. Huyu ndiye Mungu aliyenifunganisha naye maishani, alinifanya nile kila kitu nimeona bora kwenye ramani. Penzi kipofu, penzi upofu, dimbwi hilo. Penzi kipofu, penzi kitovu, mapenzi hayapimwi kwa kipimo. Penzi kipofu, penzi upofu,